Ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika bwawa la Julius Nyerere umefikia asilimia 67 na sasa ujenzi wake unafanyika usiku na mchana ili kuhakikisha unakamilika mapema mwaka 2024. Mradi huo ulianza kujengwa mwaka 2018 na katika kipindi cha miaka miwili na nusu ya kwanza ya mradi huo, yaani Julai mwaka 2021, ulifikia asilimia 37 na serikali ya awamu ya sita ilifanya mabadiliko kadhaa ikiwemo bodi ya usimamizi wa mradi huo ambayo imechochea kasi ya ujenzi na kufikia asilimia 67, ikiwa ni ongezeko karibu mara mbili ya ilivyokuwa hapo awali. Mradi huo unatarajiwa kuzalisha megawati 2115 na utasaidia upatikanaji wa umeme wa uhakika. Hii ni sehemu ya video ya Waziri wa Nishati January Makamba na Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO Maharage Chande.
Agosti mwaka 2022. Mradi huu umeanza kujengwa mwezi Disemba mwaka 2018. Kwa hiyo tumefika asilimia 67 tangu tuanze kujenga hiyo Disemba 2018. Na ukitazama maendeleo ya mradi katika miaka miwili na nusu ya mwanzo, kuanzia Disemba 2018 mpaka Juni 2021 tulifikia asilimia 37. Leo tuko asilimia 67. Kwa katika kipindi cha miaka miwili na nusu ya mwanzo tulifikia asilimia 37. Katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja tumeongeza takriban mara mbili na kufikia asilimia 67. Ni kasi kubwa katika kipindi kifupi, na hiyo inatokana na mambo makubwa mawili. Kwanza, kama serikali tuliamua tubadilishe management ya shirika pamoja na bodi na kuweka management na bodi ambayo tunaamini kabisa inaelewa sayansi ya usimamizi wa miradi na wana uzoefu na uwezo wa kusimamia miradi mikubwa ya aina hii, na matokeo tumeona. Lakini pili, tulibadilisha kupitia shirika lenyewe mfumo mzima wa usimamizi na uendeshaji wa mradi huu. Sasa hivi kazi inafanyika hapa masaa 24 wakati wote, hakuna mapumziko, si Jumapili, si sikukuu. Kwa hiyo kasi imeongezeka. Lakini sio kasi tu, hata usimamizi wa ubora na viwango vya mradi huu pia na yenyewe imeongezeka. Kwa hiyo tunao matumaini makubwa kwamba baada ya kufikia sasa kiwango hiki, kazi hii sasa inaenda vizuri na inaenda kwa kasi. Kwa sisi kama serikali tumeridhika sana na maendeleo ya mradi huu. Yako mambo mengine yanayoendana na mradi huu ikiwemo ya kutoa umeme hapa sasa na kuingiza kwenye grid, na yenyewe yanaendelea vizuri, na imani yetu ni kwamba baada ya mradi huu kukamilika, basi utabadilisha sura na taswira nzima ya upatikanaji na unafuu wa umeme hapa nchini, pamoja na kushamirisha uwekezaji wa viwanda na migodi na shughuli nyingine zinazohitaji umeme mwingi na wa uhakika.
Faida sasa ni nini? Kwanza, mradi mkubwa kama huu Afrika Mashariki hapa haupo, haujawahi kujengwa na kati niseme, kati kuna Inga kule lakini haijafika kwenye size kubwa bado. Kwa sisi hapa mainjinia wetu hawa kina Mwandambo nani wana experience sasa hivi walioipata kubwa sana. Kesho na kesho kutwa unaweza kuta kule Inga damu wakitaka kutanua kina Mwandambo wakaenda kule. Wakienda tuna export nini resources, tunapata foreign currency na huku ndugu na jamaa watafaidika. Lakini vile vile hata hao wanaojenga hapa wakitaka kwenda kujenga sehemu nyingine Afrika, it makes sense kuchukua watu wa kwetu kwenda nao tukaenda pamoja, kwa sababu ni karibu na gharama zitakuwa nafuu. Kwa hiyo kuna hizo multiplier effect ambazo zitajitokeza nyingi sana kutokana na sisi kushiriki katika mradi huu. Kwa sababu hata nyie waandishi wa habari mtakuwa ni waandishi wa habari wa nchi nne tu Afrika ambao mmeripoti kwenye mradi mkubwa kama huu. Kwa hata kesho CNN wanataka mkaripoti sehemu nyingine mradi mkubwa, you will have a better advantage kuizungumzia waterway, penstock, malita ya maji mlioambiwa, wenzenu hawajaona mambo haya. Kwa hiyo zote ni multiplier effects zinazotokana na mradi mkubwa kama huu.